Wapenzi watazamaji wa SKG TV, bwana, line now uko na mimi wananiita Van D HMVD. Unifollow kwenye Instagram wananiita Van Benikimi. Bwana, siku ya leo tumetembelea kituo kipya kabisa cha mafuta ambacho kimefunguliwa kwa wakazi wa Ipole na wakazi wa wilaya ya Sikonge wote. Adam Filling Station wamekuja tena kwa kasi mpya kabisa, kwa sheli mpya ambayo imefunguliwa hapa Ipole kwa barabara kubwa ambayo inatoka mikoa mingine kutoka Tabora kuelekea Mpanda, kuelekea Mbeya, kuelekea Sumbawanga. Kituo tumekiweka rasmi na kimewekwa rasmi kabisa kwa ajili ya kusaidia na kuwafanya mpate mafuta kwa wale wote ambao wanatoka mikoa ya mbali, inamaanisha wanaotoka barabara kubwa ya kutoka Tabora kuelekea Mbeya, kuelekea Sumbawanga, kuelekea Mpanda, kuelekea Inyonga. Mnapofika Ipole usisahau kuongeza mafuta yako kwa ajili ya kupata unafuu wa bei na unafuu wa kupata mafuta kwa urahisi kabisa. Fika Adam Filling Station, wanapatikana Sikonge Ipole kwa barabara kubwa kabisa ya kuelekea Mpanda, kuelekea Mbeya, kuelekea Inyonga na kuelekea Sumbawanga. Usikose. Wapenzi watazamaji wa SKG TV, bado uko na mimi wananiita Van D Van Benikimi kwenye Instagram. Tuko na SKG TV kwenda kuonana na manager. Ana manage vitu vyote vya Adam Filling Station. Twende ndani.
Kwa jina naitwa Sarahani Halid Sulemani, ni meneja wa kampuni ya Adam Filling Station. Karibuni sana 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 wananchi wote katika huduma ya mafuta tunayotoa hapa wilayani Sikonge, ambao leo tumezindua kituo chetu kipya kilichopo Ipole. Karibuni sana sana wateja ambao mnaotokea Tabora, mnaotokea Mpanda, mnaotokea Mbeya, tunawakaribisha sana sana sana.
Lakini kwa sasa tunapata huduma hapa hapa bila wasiwasi. Kwa hiyo tunaomba kituo hiki kiendelee kuboreshwa zaidi na sisi tutapata faida kwa ajili ya kituo hiki.
Wapenzi watazamaji wa SKG TV, ulikuwa nami wananiita Van D Van Benikimi kwenye Instagram. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu kupata update mpya na mpya ambazo zinaendelea.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.